Karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Mhm.
Ninawasalimu wote mahali popote mnaponisikiliza.
Mm.
Leo tena Mungu ametupa nafasi ya kuweza kukutana na tuzungumze mambo muhimu hasa kwa ajili ya kuwajenga vijana na wawe faida kwenye taifa letu.
Mm.
Nimeambatana na kamera woman wangu, lakini pia nimeambatana na mtumishi wa Mungu mwingine hapa, atajitambulisha muda wake ukifika.
Mm. Kwanza jitambulishe kanisa unalotoka.
Yeah, naitwa Dennis, ni mtumishi wa Mungu, natokea kanisa la Wokovu, Ukombozi na Unabii kwa Watu Wote, liko pale maeneo ya Azimio, karibu sana na Youth Mission pale.
Mm. Mm.
Jinsi ya kuitumia akili yako ikupe matokeo.
Mm.
Yeah, tunafahamu kwamba kila mtu ambaye Mungu amemuumba hapa duniani kuna asset ambayo Mungu alimpa, na hiyo asset ni mtaji mkubwa sana kuliko elimu ya shule, kuliko mtaji, kuliko chochote.
Mm.
Na hiyo asset inaitwa akili. Akili ni nini? Akili ni ule uwezo ambao Mungu amempa mwanadamu umsaidie kuzitatua changamoto zake zozote zile ambazo anakutana nazo hapa duniani.
Mm.
Na tunaongezea hii kwa kwenda shule, kuongezea baadhi ya vitu vingine, lakini Mungu ameiamini akili ambayo amempa kila mwanadamu kwamba hii akili unayokupa inatosha kukabiliana na kila changamoto utakutana nayo kwenye maisha yako duniani, ikupatie chakula, ikupatie mavazi, ikupatie kila aina ya hitaji unalolitaka.
Mm.
Sasa watu wengi tumekuwa wavivu kwenye kuzitumia akili zetu kwa sababu ya kuto kujua ukubwa wa akili zetu, lakini pia umuhimu wa akili zetu. Ndio maana sasa nimeona vema leo nizungumze kwa habari ya akili. Kijana anazidi kuitumia akili yake kama matokeo mahali pale alipo. Okay, akili ni nini? Akili ni ule uwezo alionao mwanadamu wa tofauti, uwezo wake alionao wa tofauti wa kuweza kukabiliana na jambo lolote lile ambalo linakuja mbele yake bila kushirikisha mtu mwingine yoyote. Unaelewa vizuri eh?
Mhm.
Kwa hiyo kila mtu ana akili, usimdharau mtu yoyote. Kila mtu ana akili.
Mm. Mm.
Anaweza akawa na akili kubwa kuliko ya kwako, au anaweza akawa na akili ndogo kulingana na kwako. Lakini hiyo hiyo akili ambayo anayo, ambayo Mungu amempatia, inamtosha kuyaendesha maisha yake na kutatua changamoto zake zote ambazo anakutana nazo. Sasa swali ni hili: kwa nini vijana wengi wana akili au kwa nini watu wengi wana akili lakini bado wanafeli? Shida ni nini? Shida wanafeli.
Kwa nini vijana wengi wana akili lakini wanafeli? Mhm.
Shida ni nini? Unakuta kijana amegraduate, ana degree au ana zaidi ya degree, lakini maisha yake hayana maana yoyote. Alafu kuna mtu ana class 7 tu, amesoma mpaka darasa la 7 tu, lakini ana mafanikio makubwa. Kwa nini?
Hatari hiyo.
Hii ni kwa sababu ya namna ambavyo vijana wanatumia akili zao. Tunatofautiana. Kuna mtu ambaye hajaenda shule lakini akili yake anaitumia kiwango ambacho kinatosha kumletea matokeo kwenye maisha ya kwake. Lakini kuna yule ambaye amesoma, anaamini tu elimu alionayo inatosha, kwa hajishughulishi, haitumii akili yake vizuri, yupo tu akisubiria kuitwa ajiriwe, asipoajiriwa basi inaishia pale. Sasa mimi nataka leo nizungumze kidogo kwa habari ni namna gani tunaweza kuzitumia akili zetu vizuri ili zituletee matokeo chanya kwenye maisha yetu.
Okay, karibu.
Okay. Tunaanzia hapa. Kila mmoja ambaye yupo anaishi ameshakutana na tatizo lolote, hata wanadamu na mwingine yeyote. Kuna siku ambayo ulikutana na tatizo lolote na ukajiuliza natokaje kwenye tatizo, lakini ukatuliza kichwa na ukafanya vitu vyako ukajikuta umetoka kwenye tatizo. Akili ile ile ambayo unaitumia kulitatua tatizo hilo, unaweza ukaitumia tena kujiuliza, nawezaje kutoka kwenye hali hii ya maisha? Nawezaje kutoka kwenye umaskini huu nilionao? Nawezaje kujitoa hapa kwenye mkwamo wa kimaisha nilionao, nikawa mtu fulani baadaye? Na ukiitumia akili yako vizuri, ukaiminya vizuri akili yako, itakupa matokeo, itakwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na bado unafanya kile ambacho akili yako inakwambia, unajikuta unafanikiwa. Kinachosababisha vijana wengi hawafanikiwi ni matumizi mabaya ya akili. Hawatumii akili zao vizuri, na unakuta akili yake anaitumia kidogo sana kulinganisha na ukubwa wa tatizo alilonalo. Nitakwambia jambo moja na utanielewa. Kwa mfano, umeshawahi kuwa kwenye sehemu ambayo unahitajika kuwa na hela utatue jambo fulani. Let's say tutumie mfano wa kawaida. Kodi ya nyumba imeisha, unatakiwa ulipe kodi ya nyumba, lakini wakati huo huo hauna fedha. Unajiuliza nafanyaje niweze kupata kodi ya nyumba? Wakati unajiuliza maswali, akili yako inakuletea mawazo mbalimbali. Mfuate fulani ukamkope, uza kitu fulani, nenda kafanya kitu fulani. Yale mawazo ambayo akili yako inakuletea yanatosha kabisa kukuambia hivi, akili yako ina storage ya mbinu mbalimbali za kukufanikisha, lakini wewe haujazitumia hizo akili au hizo akili ambazo mbinu ambazo akili yako inakuletea. Badala yake unajikuta unasema tu, unatumia ile mfumo tu wa kawaida kwamba labda fulani ataniletea au mpaka niuze kitu fulani mpaka mwisho wa mwezi. Hii inakufanya unalemaza akili yako, unashindwa kuitumia vizuri. Lakini Mungu ametupa akili kwamba hii akili ameiamini kuliko degree, ameiamini kuliko elimu nyingine yoyote. Akili ulionayo hii ni akili mama ambayo inatosha kabisa kukuletea matokeo makubwa kwenye maisha yako. Ukiona akili yako haikuletei matokeo makubwa, swala sio shida, sio akili yako. Shida ni wewe mwenyewe hujaitumia akili vizuri. Kwa mfano, unaweza ukaweka kidole kwenye maji ya moto, si ndio? Hausubiri mtu aje akwambie toa unaungua.
Utaona mwenyewe.
Wewe mwenyewe tu kulingana na maumivu unayoyapata, unajikuta unatoa kile kidole kwenye maji ya moto.
Hivyo hivyo maisha yakikubana vizuri kabisa, ukachoka na ule mbano wa maisha kwa magumu, akili yako utatumia vizuri, nafanyaje niweze kutoka hapa?
Eh.
Kwa hiyo unapokuwa unajiuliza nafanyaje niweze kutoka hapa, akili yako itakuletea mawazo mbalimbali. Nenda kauze mboga, nenda kauze hiki, nenda kafungue banda la chipsi, nenda kaombe hata tenda sehemu fulani. Vile ambavyo akili yako inakuletea matukio, mawazo kwamba fanya hiki, fanya hivi. Hii inakuambia akili yako ni kubwa kiasi gani. Na nitakwambia jambo, Mungu haheshimu degree tulizonazo, anaheshimu akili ambayo amekupa. Kwa sababu degree ulizonazo umezijenga juu ya msingi wa akili ambayo Mungu amekupa. Mungu akitoa akili yake ukabaki na degree, huwezi kuwa na chochote. Kwa hiyo ukubwa wa akili yako ulionayo, degree, masters na hata PhD ulionao, umejengwa juu ya msingi wa nini? Wa akili asili ambayo Mungu amekupa.
Okay.
Wanawezaje kutumia akili zao sasa? Jambo la kwanza ni hili. Wasiridhike na hali walizonazo. Usiridhike na kipato ulichonacho, usiridhike na maisha ulionayo. Ni kweli una sehemu ya kulala, ni kweli una wa kula, lakini je, hiyo inatosha kwa kufanya wewe useme sasa nimemaliza maisha? Hapana. Ni kweli unavaa, unaweza ukavaa nguo unayoitaka, lakini je, akili yako inatakiwa ikuambie hivi, hapa ndio umemaliza, hapa una hela ya kula, unaweza ukavaa vizuri, sawa. Lakini haya maisha hujamaliza bado, unatakiwa utoke ukajifunze watu wengine wanaishishije. Sasa ule yale maamuzi kwamba nataka sasa nitoke hapa niende kwenye jamii nyingine, nijifunze maisha yanaendaje. Hayo ndio matumizi ya akili. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wamejibana kwenye eneo moja. Yaani mtu kwa kuwa ana uhakika wa kula, ana uhakika wa kuvaa, amekaa hapo akiamini kwamba inatosha, hahitaji tena kujiongeza zaidi ya hapo. Na hiyo ndio imemfanya amekwama pale pale. Lakini mtu akitoka pale alipo akaamua kujiambia hivi, siwezi kubaki hapa nilipo, lazima nitumie hii akili Mungu alionipa inifikishe mahali fulani. Hataridhika, ataamka, atajiuliza nafanyaje, nafanyaje, nafanyaje. Unapojiuliza mara nyingi nafanyaje, ndivyo ambavyo akili yako inakufunulia. Sisi watu wa Mungu tunaenda kufunua, inakufunulia akili, mambinu yaliyopo kwenye akili zetu, na hatimaye unajikuta umetoka kwenda kwenye stage nyingine.
Kuna aina ngapi za akili zile ambazo zinamfanya binadamu kuweza kufanikiwa katika maisha yake kama yeye?
Zipo akili nyingi, lakini kwa sababu sasa hatuwezi kuzipa majina, tunaziita tu ni akili, lakini kwa lugha nyepesi ya Kizungu tunaziita knowledge.
Yes. Mm.
Sasa kwa Kiswahili knowledge nadhani ni ufahamu.
Mhm.
Yes, ufahamu. Kwa mfano, wewe hapo ulipo unaweza ukawa hujui kuendesha gari. Mimi najua.
Mm. Mm.
Nikikupa mbinu ya kuendesha gari, ukishajua, nimekuongezea ufahamu kwenye akili yako. Yaani akili ni moja, lakini ndani ya akili kuna maarifa mengi.
Mhm. Mm.
Kwa kwenye akili yako naweka maarifa fulani fulani. Kwa mfano, hujui kuendesha kufanya biashara. Nikija nikwambia hivi biashara tunafanya hivi, naweka hayo maarifa kwenye nini? Kwenye akili yako.
Yeah.
Kwa akili ni moja, lakini maarifa na ufahamu ni vingi.
Eh. Mm. Mm.
Okay.
Oe.
Umeelewa vizuri? Sasa unatakiwa niulize hivi, akili inajengwaje? Hilo ndio swali sasa.
Kufundishwa na kuzaliwa nayo. Kuna akili mbili.
Ndio.
Akili ya kwanza ni akili ya kuzaliwa, lakini akili ya pili ni akili ya kufundishwa, ile ambayo unakwenda kufundishwa na mtu yoyote wa aina yoyote.
Ndio.
Je, kuna ukweli wowote hapo?
Sasa mimi nitamrekebisha huyo mtaalamu kidogo.
Sawa. Yes.
Akili ni moja, ila kwenye akili tunaweka maarifa mbalimbali.
Mhm.
Kwa hiyo shuleni unachokipewa sio akili. Unachokipewa shuleni ni maarifa, ni ufahamu ambao unawekezwa kwenye nini?
Mm. Mm.
Kwenye akili.
Okay.
Maana yake tunaweza kusema hivi, akili, ngoja tumie mfano kwa sababu kuna watu wengine wanarekodi wanaona. Akili inaweza kuwa kama hiki kitu hapa. Kwenye hii akili kwa ujumla inakuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa kulingana na kilichoko humu ndani kwenye akili. Kwa hiyo tukiweka kidogo humu ndani, maana yake hata matokeo yatakuwa ni kidogo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikija nitakwambia hivi, tunaishi hivi, naweka akili hapa. Mwingine atakwambia hivi, okay, biashara inafanywa hivi, anaweka akili, anaweka maarifa kwenye akili ile. Mwisho wa siku akili ni moja, lakini ina maarifa mengi mbalimbali. Ina maarifa ya kibiashara, ina maarifa ya kuendesha ndoa, ina maarifa ya kuishi na watu, ina maarifa ya kufanya kila vitu. Kwa sababu gani? Tumeweka maarifa kwenye nini? Kwenye akili. Kwa hiyo akili ni moja tu, lakini kwenye akili tunaweka maarifa mbalimbali. Swali la msingi ni kwamba akili inajengwaje? Ili iwe akili nzuri yenye kuleta matokeo inajengwaje? Nadhani hilo ndio swali ambalo nataka nilijibu kwa sasa. Akili inajengwaje? Akili inajengwa na kila taarifa inayoingia kwenye akili.
Akili inajengwa?
Na kila taarifa inayoingia kwenye akili.
How?
Kwa mfano, wewe sasa hivi uko hapa, nikwambie hivi, Azimio anachimba madini. Akili yako ilikuwa haijui hiki kitu. Ila kisha kwambia Azimio anachimba madini. Maana yake kwenye akili yako nimeweka kitu kingine ambacho hakikuwepo. Kwa hiyo ukiamua ukaenda kuangalia na kukuta kweli, unasema hivi wow, kumbe ni kweli. Kwa hiyo akili inajengwa na taarifa mbalimbali nyingi ndio zinafanya akili yako kuwa na akili. Sasa shida ya wanadamu wengi au vijana wengi, tumeruhusu kila mtu aweke kitu kwenye akili zetu, kitu ambacho sio kweli. Kuna mtu ambaye ameambiwa hivi, wewe huwezi kufanikiwa, na hilo jambo amelichukua, ameliweka kwenye akili yake na amefeli hapo, sio kwa sababu hawezi kufanikiwa kweli, ila kwa sababu amepokea hiyo akili, hiyo maarifa kwamba huwezi Kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Yaani alikuwa na ari ya kufanya kitu, alikuwa na uwezo wa kufanya kitu, mtaji alikuwa nao, kila kitu alikuwa nacho, nia anayo, kila kitu anacho. Lakini sauti moja tu ikaingizwa kwenye akili yake. Akaambiwaje, wewe sio wa kwanza kufanya hiki kitu, walishafanya wengine wakafeli, wewe unafanikiwa fanikiwaje? Utapoteza hela. Akaipokea taarifa, akaweka kwenye nini? Kwenye akili yake. Kwa hiyo akashindwa kwenda kuwekeza, sio kwa sababu kweli hawezi kupata, ila kwa sababu ameamini kwamba hawezi kufanikiwa, na hiyo taarifa ameingiza kwenye akili yake. Kwa hiyo akili yake hata kama inataka kujitutumua kiasi gani, inakuwa inalimitiwa na yale maneno kwamba huwezi kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Kwa hiyo akili inajengwaje? Akili inajengwa na kila taarifa njema inayoingizwa kwenye akili yako. Na ile akili yako uilinde, usiruhusu kila taarifa kukaa. Mtu akija kukuambia hivi, hiki kitu wewe huwezi, pale pale, sio kesho, pale pale usikiingize kwenye akili yako. Mwambie hivi, hiki kitu mimi nakiweza na nitakuonyesha kama nakiweza, na unatoka unaenda unakifanya na kinafanikiwa. Ni biashara haziendi, watu wanafanya kwenye mtaa wako hawafanikiwi. Mtu akikwambia hivi, hautafanikiwa, mbona wengine wamefanya wamefeli? Wewe mwambie hivi, ni wao, sio mimi, mimi nitafanikiwa. Na unaiambia akili yako, nipe mbio, unaweza kufanikiwa. Akili yako kiibana vizuri itakwambia cha kufanya na utafanya na utaona mafanikio.
Kuna akili za kuzaliwa na akili za kupewa ukubwani.
Na naomba niweke wazi, hakuna akili za kupewa, ila kuna maarifa ya kupewa. Unajua maana akili? Kumbuka nimekuambia akili ni uwezo alionao mtu wa kusolve matatizo yake anayokutana nayo kila siku, si ndio? Sasa wala hii akili Mungu ashakupa. Mungu anajua wewe sio lazima ufike degree uishi. Anajua unaweza usiwe na degree na ukaishi.
Lakini kuna watu wana high IQ.
Bado unasimama kwenye akili.
High IQ, tukizungumzia IQ tunazungumzia uwezo wa akili, sio akili. Kuna tofauti kati ya akili na uwezo wa akili. Na ndio maana nikasema tunatofautiana akili. Nikisema tunatofautiana akili simaanishi akili kwa maana ya akili, namaanisha uwezo wa akili. Kwamba wewe table ya 5 nikikwambia taja ni chap tu, mimi mpaka naweza kuhesabu vidole. Hiyo ni uwezo wa akili. Na pia uwezo wa akili unajengwa. Unajengwa na vitu vingi, mazingira unaotokea, malishi uliokuwa nayo wakati unakuwa, mimba yako imepatikana patikanaje. Kuna watu wamepatikana, mimba yake imepatikana kwenye tabu tupu. Mama yake amenyanyaswa, hajawahi kuwa na furaha kwenye mimba yake. Kwa hiyo kwenye mimba ya yule mtoto. Kwa mtoto anazaliwa, alishaathiriwa na vitu vingi. Haya, amezaliwa sasa ananyoshwa uji tu, uji wa sembe. Mwenzako anapiga kutembea kwa vitu kama hivyo.
Kutembea pekupeku shule.
Sasa akili inakuwa hovyo. Lakini mtu amezaliwa tu anafundishwa mavitu fulani fulani. Siku moja niliona video clip moja hivi ya Wachina, wako busy na watoto wadogo wana assemble vitu mbalimbali vya simu. Sisi wa kwetu wakiwa wadogo wanajenga nyumba na matope, wanapika ugali. Unategemeza akili zitakuwa sawa? Miaka mitano, miaka mitano, huyu anacheza na mavitu ya kompyuta, huyu anacheza na tope, anasonga ugali kwenye tope. Unadhani watu akili zitakuwa ni sawa? Hazitakuwa sawa. Tukisema akili inajengwa na taarifa, tunachomaanisha ni kwamba wewe haukujua kwamba hii ni iPhone mpaka ulipoambiwa hii ni iPhone. Kwa hiyo akili yako imeshasajili kwamba hii ni iPhone, si ndio bwana? Huyu ni Adamu. Akili yako haikuwa inajua kwamba huyu ni Adamu mpaka ulipoambiwa kwamba huyu ni Adamu. Akili yako ikasajili kwamba ni Adamu. Kwa hiyo ukimwona popote pale hautamuita Rama. Kwa sababu gani? Kwenye akili yako faili lake liko kwamba ni Adamu. Kwa hiyo matatizo yote unayokutana nayo hatuwezi kuyasolve kama hakuna taarifa fulani ambayo tunayo kwenye akili yetu huku ndani. Sasa akili zinajengwa na taarifa. Kwa mfano, nikwambia hivi, wewe toka hapo ulipo nenda kafanya kitu fulani, akili yako inapokea kwamba nimeambiwa nitoke hapa nikafanya kitu fulani. Ukifanya kile kitu kifanikiwa, tayari nimeingiza taarifa kwenye akili yako. Mwalimu akisema darasani akifundisha, na kwani anafundisha anakupa taarifa kwamba 2 mara 2 ni ngapi? Ni 4, si ndio? Ni taarifa unaipokea, akili yako inasajili. Wewe ulikuwa hujui kusoma, lakini kuna taarifa ulizipewa na mwalimu wako mpaka ukajua kusoma. Yaani hapa natumia level ndogo sana ya kuelimisha ili Bwana Bonge anielewe vizuri. Kama umeelewa bado.
Na kupata vizuri.
Umenipata vizuri?
Yes.
Kwa akili zetu kwa nini hazina akili? Unaelewa?
Kwa nini hazina akili?
Kwa nini akili zetu hazina akili?
Eh.
Sasa hapo sio kauliza swali, nimeshasema akili zetu kwa nini hazina akili? Namaanisha akili zetu kwa nini hazina ufahamu? Kwa nini hazina maarifa? Ni kwa sababu hatuna taarifa za kutosha, tumeridhika na pale tulipo. Yaani wewe huwezi kumfuata mtu ukamuuliza hivi, "Eh bwana, wewe unafanyaje ili ufanikiwe?" Huwezi. Kwa mfano madam hapa amesema hivi, yeye akiona biashara iendi atapost, si ndio? Atapost. Kwa hiyo tayari mimi hapa kama nilikuwa siposti, nishapata taarifa kwenye akili yangu kwamba okay, kumbe nikikwama kwenye biashara ni posti, nitafanikiwa. Sio kama madamu naelewa.
Sawa. Kuna swali la Njingo Mahogo kutoka pale Kongwa, anasema muulize mtaalamu, akili na ujasiri zinasapotiana kuleta matokeo chanya?
Ndio. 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 Matokeo. Ya.
How?
Huwezi kuwa na ujasiri, huwezi kukosa ujasiri afu kafanikiwa. Kila kitu kinachokifanya kinahitaji uthubutu, na uthubutu ni ujasiri. Yaani kwamba hivi nachukua milioni 1 hii hapa, naingiza, nanunua viatu. Kumbuka nachukua hela cash, nanunua viatu. Alafu naamini kwamba nitaviuza langu tarudi na faida. Hiyo inahitaji ujasiri mzee. Unanunua viatu ukianza kujiuliza wasiponunuaje? Nitavaa vyote hivi peke yangu? Hapana. Hivi vya kiume mimi wa kike nitavivaaje? Hapana. Kwa hiyo unakuwa na hofu. Kwa hiyo akili itakwambia cha kufanya. Ujasiri utakupa nguvu ya kuthubutu.
Bana, zimebaki dakika 4 hapa.
Okay.
Ngoja, kuna kitu pia na mimi nipate pia hapa.
Ndio.
Nondo, au sio?
Kuna asema sasa hili sijui naliwekaje, maana yake wanafunzi shuleni si wana akili?
Liweke hivyo hivyo.
Ndio.
Yes, unakuta mwanafunzi ambao walikuwa wanafanya vizuri shuleni, si ndio? Lakini ukija kimtaa, watu waliofanikiwa zaidi ni watu ambao walikuwa hawapo kwenye namba zile za juu.
Wow. Wow, swali zuri sana.
Ikoje?
Ile mimi nipige kwanza makofi. Swali zuri sana.
Na utapewa na nauli tutakupa leo kijana, sawa?
Ah, vipi?
Kwenda nyumbani.
Sasa tena itakuwa amenielewa vizuri kwamba akili ya shuleni haikugarantii wewe kufanikiwa mtaani. Kwa nini? Kwa sababu akili ya shuleni inakupa taarifa za kitaaluma, lakini mtaani tunakupa akili za kimtaa. Mtaa unakutaka uweje ili ufanikiwe. Kwa nini shuleni mtu alikuwa anaongoza, akija mtaani anafeli? Kwa sababu mtaani kunahitaji akili zingine sio za shuleni. Shuleni ukifundishwa kukaa ofisini utakaa tu ofisini, lakini mtaani huku unafundishwa kwamba wewe sehemu fulani ukipeleka mkaa wanachukua, sehemu fulani ukipeleka bidhaa fulani wanachukua. Kwa mtaani huku kuna akili za kimtaa za kimafanikio, shuleni kuna akili za kitaaluma. Yaani shuleni wanakupa akili uende ukaziuze maofisini, lakini mtaani wanakupa akili uende ukazitumie upate cha kwako hapo hapo. Kwa lugha nyepesi kabisa tumalize. Adamu, naona muda wako umetuma mkono.
Umenikata.
Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba akili za shuleni hazitoshi kumfanya mtu wa mtaani afanikiwe. Ndio maana watu wa shuleni wakija mtaani inabidi wawe watulivu. Sisi watu wa mtaani tuwape akili kwamba huku mtaani hatufanikiwi kwa kujua hesabu, huku mtaani tunafanikiwa kwa kujua physics, huku mtaani tunafanikiwa kwa kujua connection, nipeleke wapi, nipeleke kipi wapi nipate hela.